Leo nataka nipige kila mlinzi aliyewekwa kukuzuia usivuke kiwango fulani cha hela. Ndio anatokea Mungu anasema, wewe Yoshua, vuka mto. Ukishavuka mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu, nimekupa kumiliki. Kuna watu utamilikije pesa wakati mipaka ya kifamilia hujavuka? Kuna mipaka nyingine ni ya kifamilia, ni level za kifamilia. Familia fulani unajikuta ni marufuku mtu kuolewa. Unaendaje kuolewa wewe wakati watu hawaolewagi kwenye familia? Kuna watu ambao wameandikiwa maishani mwao, huyu hana ruhusa ya kufikisha miaka 35 ya maisha akiwa na hela. Utashika hela huku kote tangu mimi nilikuwa mdogo nilizijua hela, niko na miaka 10 nilikuwa nafanya biashara. Alipofika miaka 35 pesa zote kwisha. Kwa nini? Miaka 35 akili imepevuka, unaweza weka miradi, unaweza fungua makampuni, unaweza weka biashara na ukasema natengeneza urithi wa watoto. Ndio hela zote zinatakiwa zikauke, na kweli zinakauka. Wewe angalia kwenye familia yako, unaweza shangaa unakutana na baba yako anakuambia mimi nilikuwa tajiri sana. Kilichosababisha mpaka leo tajiri haupo ni mipaka. Ilikuwa ni mwisho akiwa na miaka 25 ndo ashike hela. Mipaka ya kumiliki pesa inaweza anzia kuanzia kwenye ubongo. Kwenye nini? Ubongo wako wewe. Ubongo wako, kichwa chako kinakuwa hakiwezi kukaa na kumanage pesa fulani. Hakiwezi yani mtu akiwa na gari moja, ana nyumba, ana kiwanja mahali, ana pesa mahali benki, na anatarajia mwisho wa mwezi mshahara unaingia, kichwa inaruka, hawezi enda kanisani tena, hawezi salimia watu tena. Kumbe ni ubongo umeshindwa kutuliza mali chache. Na sasa kwa sababu ubongo wako umeshindwa kutuliza mali chache, mizimu ya kwenu inakupagawisha akili. Mungu baadaye aone kwamba unatakiwa uendelee mbele na hivi vitu, anatuma malaika moja kwamba rudi kwanza huko. Hiyo ni Mungu anashughulika, sio nini? Sio mizimu wala sio shetani, wala shetani hana hata time na wewe. Ila Mungu anaangalia ubongo wako, kwa sababu una damu ya ukoo wenu ambayo inatengeneza malingo na kiburi. Anaamua kwanza ili hiyo damu ya kiburi itoke, mizimu ambayo imeweka mipaka ndani yako kwamba ukiwa na hela marufuku kutafuta Mungu, Mungu lazima arudishe kwanza huku. Hasa kumbe maombi ya kwanza ya kuomba ili uchumi wako uongezeke, omba kwanza Mungu akupe roho ya kumcha Mungu. Omba Mungu akupe roho ya kumcha Mungu. Maana ukiwa na uwezo wa kumcha Mungu, kumcha Mungu ni kumpenda Mungu, ni kuona vitu vingine vyote havina thamani isipokuwa Mungu ndo wa thamani. Ni kuona kwamba hivi ulivyo navyo ukivitoa ndani ya Mungu, yule aliyekupatia vya kwanza anaweza kukupatia tena. Umeelewa vizuri? Na kumcha Mungu ni kutoa bila manunguniko. Bila nini? Manunguniko. Umeelewa? Usaidie yatima kwa sababu unataka uje umuoe baadaye. Unamsaidia yatima kwa sababu unatamani Mungu amfariji. Na wewe kama umetoa kitu basi uwe sehemu ya waliotumika kwa faraja kwa yule yatima. Lakini Mungu anapokuinua, kama ubongo wako ulishavunjiwa mipaka, anahitaji uwe na roho ya kumpenda yeye. Unapotoa kitu usitarajie huyo unayempa uvune kwake. Toa kitu, tamani Mungu akulipe, maana yeye ndiye anayejua ulichokipanda. Umepanda kwenye udongo unaostahili kuvuna nini. Siku zote unapotoa kama lengo lako, unaelewa Mungu yuko mbinguni na Mungu huwa anajua siri ya moyo wako. Basi wekeza moyo wako ukijua kwamba nikitoa hiki kitu Mungu wa mbinguni anaweza fanya kitu. Namba 2, toa akili yako kwamba nikiweka hapa ni lazima nivunie hapa. Siku zote ukipanda mmea, ukipanda mahindi, utapanda ukiwa umeinama, lakini siku ya kuvuna utavuna ukiwa umesimama. Kwa nini? Mmea umerefuka na ulimpa muda. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuna watu wengine ambao wana roho za utumwa wa uchumi. Wewe hujawahi ona mtu akiwa hana hela hawezi vuta sigara, hawezi kunywa pombe, hawezi vuta bangi, hawezi tukana, lakini ngoja ashike hela anakuwa mlevi. Tatizo ni nini? Ni mpaka. Kuna nguvu imesimama Inazuia asiweze kufurahia kile alicho nacho. Lazima uishi kwenye maisha ya utumwa. Mwingine alikuja akaniambia, naomba uombe mume wangu hela zote ziishe. Kwa nini? Tangu alipata hela mume wangu simuoni nyumbani, anakuja kwa mwezi mara hii. Dawa sio kumaliza hela, dawa ni kuvunja roho inayokataa kuishi. Huyu mwanamke kuna nguvu inamzuia asiishi kwenye utajiri. Ukisoma Biblia inasema wakati ambapo Yakobo alizaliwa na kaka yake Esau. Esau yeye ndani yake kwenye tumbo la mama yake walikuwa wanagombana. Umeelewa vizuri? Walipokuwa wanagombana, huyu Esau uhalisia alikuwa na nguvu. Akaamua kumpisha Yakobo, akamrudisha nyuma, akatangulia kufanya nini? Kutoka. Yakobo akasema, no, sikuachi, nashika mguu. Upende usipopenda. Sasa kuna watu wengine tumezaliwa na nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho ya maombi. Una nguvu ya kusoma, umesoma vizuri, lakini kumbe kuna watu tu kwenye familia wameshika miguu yako. Na kamwe kama hawajakuuzia haki yao ya uzaliwa wa kwanza, hautakaa upate hela. Usipoelewa Mungu kumpata ni gharama, hautaweza kuthamini kile Mungu anakupa. Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, kwa sababu natakiwa nikomboe mikono yako na nivuruge mizimu na majini yaliyokuwekea mipaka kwamba hautamiliki pesa, hautafanikiwa. Nataka tutoe sadaka za jioni ya leo, kisha baada ya kutoa sadaka za jioni ya leo nioshe mikono yako. Baada ya hapo nipigane na kila mlinzi wa kipepo anayezuia level ya uchumi wako.